Tunataka kuishi mkoa wa Katavi bila kuwa na uhalifu wa aina yote. Wale ambao watakaojishughulisha na uhalifu wa uvunjaji wa aina yoyote, uhalifu wa unyang'anyi wa kutumia silaha, unyang'anyi wa kutumia nguvu, unyang'anyi wowote ambao unasadikika kwa mkoa huu kama damu chafu, tupo timamu, tupo imara kuwakamata na kuwashughulikia hawa wahalifu wa kila aina yote. Jeshi la polisi tumejipanga kufanya doria na misako ya aina yoyote ile. Tutapita mtaa kwa mtaa, tutapita kwenye vijiwe vyote vya kihalifu, tutapita kwenye nyumba za kila mtaa, tutapita hadi kwenye uvungu wa vitanda. Jeshi la polisi tupo imara kuwafichua wahalifu hao.
Jukumu la ulinzi sio kazi ya polisi peke yao. Jukumu la ulinzi ni kazi ya kila mwananchi, kila mwanakatavi. Kwa hiyo hata ninaposikia kitu kinachoitwa damu chafu alafu tunashangilia zifu ni kitu cha maana, kwa inanishangaza. Nilitegemea damu chafu, yani hata siku moja nione kile kizuri mmewaleta, mmewavunja miguu, kwa sababu hatuwezi kuwa na watu wanaitwa damu chafu tukawachekelea, hata kama ni watoto wetu. Sasa kwa sababu wao wanadili na sisi babari kale, yani nasikia hata kwenye sherehe tu mnafanya sherehe, wanakuja pale mkiwanyima wali au pilau wanamwaga ngumi. Kweli kweli tumefikia hatua hiyo.
Ni kweli kabisa, wanaharibu sherehe.
Sasa kwa nini msiwavunje mguu mkawaleta?
Na waombeni mshirikiane kwa pamoja kwa kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi, vikundi vidogo vidogo, na vile vile mtoe taarifa za uhalifu na wahalifu. Tutawafichia siri. Hakuna mtu atakayetoa siri za mtu. Ukiona wale yule ambaye unaweza kumpa siri akatoa, sisi viongozi tupo.
Wana bodaboda nahitaji wasikimbize sana bodaboda zao, wasibebe mizigo mizito. Kuna saa nyingine wanabeba mizigo ambayo ni mipana, wanahatarisha barabara zetu. Hamjawahi kuwaona? Wanabeba milango, wanabeba miti, magogo mapana sana sana. Hao tuwakemee. Lakini wengine wanaendesha bodaboda bila kuvaa helmet. Hao nao hawaheshimu, hawajali vichwa vyao. Sote tunaelewa umuhimu wa vichwa, si ndivyo?